الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، يرحمني ويرحمكم الله جميعا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. وقال تعالى: إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. أخرج الإمام ابن ماجه القزويني رحمه الله في سننه حديثا عن عبد الله بن عمر بن الخطاب العدوي القرشي المكي رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر المهاجرين، كيف أنتم إذا وقعت فيكم خمس، وأعوذ بالله أن تكون فيكم أو تدركوهن. قال صلى الله عليه وسلم: ما ظهرت الفاحشة في قوم قط يعمل بها فيهم علانية إلا ظهر فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. Ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi wa Rajab. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah kwa rehema zake na kwa uwezo wake atufikishe katika mwezi wa Ramadhan na tuweze kuifunga Ramadhan kwa radhi anazozitaka Allah. Allah atujalie tuweze kufanya khairat. Na wale ambao ni wagonjwa wapo mahospitalini, majumbani, kwa uwezo wake Allah asiyeshindwa na chochote, tunamuomba Allah awape afya njema, awanyanyue katika vitanda vyao wakiwa salama. Nikukumbusheni ndugu zangu Waislamu, katika msikiti huu wa Mbaraki Mombasa, huu ni mwezi wa Rajab. Historia inasema nini? Huu ni mwaka 1441, mwezi kama huu wa Rajab, mwezi kama huu, siku ya Alhamisi kama jana, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alifanya safari kutoka Madina kwenda Tabuk. Ametembea umbali wa kilomita 778 akiwa na masahaba 30,000. 20 wamepanda farasi, 10,000 wanatembea kwa miguu. Ama 10,000 walikuwa wapanda farasi, hawa 20 wengine walitumia ngamia, wengine kwa miguu. Nini alichokifuata Tabuk? Alipata taarifa kwamba Warum kwa wakati ule wanakuja kuushambulia mji wa Madina pamoja na kumuua yeye. Hali ya Madina, ndugu zangu Waislamu, kipato cha Waislamu wakati ule kilikuwa ni kizito sana. Biashara ilikuwa imeganda kama sasa hivi. Jua lilikuwa ni kali sana zaidi ya hili la Mombasa. Maanake unapoambiwa jua la Madina linakwenda mpaka 49, 48. Ni jua kali sana sana sana. Wakulima wa mitende hawajapata mavuno na lazima waende wakauhami mji wa Madina. Nini alichokifanya Rasulullah? Alipanda kwenye mimbari yake ile pale, akawaambia, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, hili jeshi linakwenda kutetea kazi ya Allah, atakayeandaa maandalizi namchukulia dhamana. Akasimama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, akaleta hela nyingi sana. Mtume akaonekana anatoa machozi, akamwambia, madha tarakta fi baitika ya Aba Bakar, nyumbani kwako umeacha nini? Akamwambia, taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Allah na mtume wake, lakini kazi ya Allah lazima iende. Fajaa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi radiyallahu anhu binisfi mali. Umar akaja na nusu ya mali. Rasulullah akamwambia, umeacha nini nyumbani? Akaambia, jitu binisfin wa taraktu nisfan, nimechukua nusu ya mali yangu ije ifanye kazi ya Allah, lakini nimeacha sehemu ya mali kuendeleza kazi zangu ambazo ni za biashara na maisha yangu na familia yangu. Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Abu Abdullah, akasema, alayya mi'atu ba'ir ya Rasulullah, mimi kama Uthman nampa Allah ngamia 100 ambayo ni masemi trela ya sasa, kwa ajili ya kubeba masahaba kwenda Tabuk na kubeba vyakula na huduma nyingine, nampa Allah. Rasulullah akarudia tena, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna. Uthman akamwambia, ya Rasulullah, alayya mi'ata ba'ir, mi'atai ba'ir, naongeza ngamia 200. Uthman ibn Affan. Rasulullah akarudia tena, Uthman akaja na farasi 50, akaja na dinar 900. Riwaya nyingine inasema ni 1000. Ndugu zangu, hawa watu wamefanya kazi ya Mungu, wameondoka, wameutumikia Uislamu, wameondoka, wametoa mali zao, wameondoka. Mimi na wewe tumemfanyia nini Allah? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Khairi yoyote mtakayoifanya, unafanya khairi ya aina yoyote kwa ajili ya Allah utaikuta. Mfano, umenunua feni au umenunua AC, kwamba AC inataka kila wakiingia Waislamu wanapomtaja Allah na wanapomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaposoma Qur'an, wabakie katika hali ya hewa nzuri sana. Allah anakuwekea chochote utakachokifanya, Allah anakuwekea. Ndugu zangu, mnauona ule msikiti wa asili wa Madina ambao ndio wa asili, mlango namba 1 Babu Salam, unakuja mlango namba 2 Babu Khawhatu Siddiq, mlango namba 3 mpaka mlango Babu Rahma. Ile ardhi aliinunua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wakati walipohamia Madina. Alitoa mali yake mfukoni akampa Allah. Amenunua ardhi ambayo mpaka leo inafanyiwa ibada. Leo ni mwaka 1441 Hijria. Walitoa mali zao. Mimi na wewe tunafanya nini? Wale ambao Allah amekupeni uwezo wa mali, mnautumikia vipi Uislamu? Mnaangalia vipi majumba ya Mwenyezi Mungu? Mnaangalia vipi kazi za Allah? Mnaangalia vipi wale ambao wanaofanya kazi ya kusomesha Qur'an? Mnaangalia vipi wale ambao wanafanya kazi ya kunyanyua sauti, sauti ya Allah ikufikie, hayya ala salah. Mazingira kama ya unayaona hapa, unaingia katika msikiti unaona raha, unatamani ulale, sababu ni pahala pazuri sana, maji ya kutosha. Hawa wanaofanya haya wanatoa mali zao kwa sababu masahaba walifanya na wameshatangulia. Leo kesho ukienda Madina, chukua hii njio upande wa Shamalia, kaskazini mwa msikiti wa Madina, kuna hoteli ni ardhi alinunua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ile hoteli inaitwa Waqfu Uthman, wameandika Al-Malik, mmiliki wa ile hoteli ni Uthman ibn Affan, na imeandikwa ni wakfu. Alinunua ardhi wakati ule akaiweka wakfu kwa ajili ya Allah. Mpaka leo serikali ya Saudia, jazaha Allahu khaira, wamejenga hoteli kubwa sana. Sadaqa, thawabu Pesa inayopatikana pale inatoa huduma katika misikiti. Ina maana hawa watu walifanya mambo mema mpaka leo. Ukienda Ummu Shajara karibu na Qiblatain, alinunua kisima cha maji wakati Madina ilipokuwa na utata wa maji. Kisima mpaka leo kipo, lakini hivi sasa kimezungushiwa ndani. Sasa ukienda ukiangalia ni kwamba wale watu walifanya kazi. Sasa mwezi kama huu wa Rajab, riwaya zinazoeleza tofauti, ndio mwezi ambao Rasulullah alikwenda Mi'raj. Alianzia Baitul Maqdis, na mwaka jana mimi nimekwenda Baitul Maqdis Palestine, nimekaa siku 3 pale mpaka nikaipata sala ya Ijumaa kama leo. Nimekwenda maeneo yote ambayo mpaka pale Rasulullah alipokuja na Jibril baada ya kutoka Maka, walifika pahala, riwaya inasema aliwakuta mitume 70, riwaya nyingine inasema mitume 40, aliwaswalisha pale. Na pale pahala pana eneo pamewekwa kama kijialama. Mara ya mwisho kile kijimnara kimefanyiwa ukarabati mwaka 900 Hijiria. Kutoka hapo pale Rasulullah alipomfunga Buraq, tumekwenda kupaona pale pahala kuna sehemu kama kijiring cha silver cha shaba. Tukatoka hapo tumekwenda mpaka pale Rasulullah sasa na Jibril, ndipo walipoanza safari ya kwenda mbinguni. Waliposimama juu ya jiwe kama hivi nilivyosimama kwenye mimbar, wakati Rasulullah na Jibril wanaruka sasa waende mbinguni, lile jiwe liling'oka lote likapanda na Rasulullah na Jibril alayhi salam. Jibril akaliambia, wewe hujaalikwa mbinguni, aliyealikwa ni huyu hapa. Ndugu zangu katika iman, katika msikiti huu wa Mbaraki, nyinyi hamjafika pale, mimi nimefika. Na mshairi mmoja anasema, ya ibn al-kiram ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kama sami'a. Wewe kijana, subiri, sogea kidogo hapo nikusimulie yale ambayo waliokusimulia watu. Mimi nimeona, siwezi kuwa sawasawa na aliyesimuliwa. Nimesimuliwa, nimefundishwa na mashekhe wangu mbali mbali. Mwishoni hapa Kisauni 87 mpaka mwaka 90 chini ya Sheikh Sirajur Rahman Nadwi al-Qadhi rahimahullah, bwana mkubwa katika historia huyu, ametulia vizuri sana hapa Kisauni. Miaka 4 nimesoma pale. Halafu sasa Sheikh mwenyewe yeye hajafika pale, mimi nimekwenda nimepaona. Sasa lile jiwe, wengi mnapoona lile kuba mnadhani ndio msikiti wa Aqsa. Hapana, ile sio Aqsa. Lile kuba limefunika jiwe ambalo Rasulullah na Jibril, swali bado linakuja. Kwa nini Jibril alichagua warukie pale kwenda mbinguni? Kwa nini si kule aliyofunga Buraq? Na kwa nini si hapa aliyoswalisha mitume? Kwa nini ni pale? Ni masala ambayo ipo baina ahlul ilm. Sasa lile jiwe liliponyanyuka, Rasulullah na Jibril wanakwenda juu, Jibril akaambia uthbut makanak ya sakhar, tulia pahala pako, hujaalikwa, aliyealikwa ni huyu. Lile jiwe ndugu zangu mpaka leo halijarudi ardhini tangu lilipong'oka. Chini kumebakia wazi, na ukienda bahati nzuri kule chini kumewekwa mihrab na watu wanaswali mle ndani, imewekwa kamba upande wa kina mama na upande wa kina baba, watu wengi wanakwenda pale. Kaondoka pale nikaenda katika mihrabu Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Nikatoka hapo nikaenda kwenye msikiti wa Umar ibn al-Khattab, ambapo Umar alifika Palestine. Nimefika katika ule msikiti tukapata rakaa mbili, nikaondoka hapo nikaenda, kuna masahaba wawili pale, haraka haraka tuliwapata, Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhum pamoja na Ubada ibn Samit. Sasa huu ni mwezi wa Rajab, una matukio mengi sana, lakini katika ile miezi minne mitukufu. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu wenzangu, akina baba na akina mama, na wale ambao Allah amekupeni uwezo, kazi zenu zinakwenda vizuri, pamoja na hali ya uchumi hivi sasa ni ngumu, jitahidini kunyoosha mikono yenu ya khairati. Huu ni mwezi ambao hata ile credit ya thawabu inapanda. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Historia inatufundisha katika khilafa ya Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi al-Makki radiyallahu anhu, wakati akiwa kama khalifa akawa anafanya safari zake kama kiongozi wa nchi, kama vile rais anaweza akatembelea mikoa. Alikwenda sehemu ya Sargh, alifunga safari ya Sargh kwenda kuangalia hali ya Waislamu kule. Sargh kwa sasa hivi ni Palestine, inaingia Jordan, inaingia Damascus, inaingia Hims, inaingia Nasrin, ndio inaitwa Sargh kama alivyoeleza Imamu Nawawi rahimahullah alipokuwa anafafanua ile hadithi. Ndugu zangu katika imani, dunia hivi sasa ipo katika tension. Tumevamiwa na maradhi kuanzia nchi matajiri duniani na nchi maskini, wote tumekuwa na hofu. Tumekuwa na hofu na uchumi baadhi ya nchi unashuka. Ilianzia China, ugonjwa wa corona. Wanatuambia wataalamu wa mambo ya uchumi kwamba China inashuka hivi sasa, iko kwenye kuna asilimia 15, 14 imeshuka ya uchumi. Wa China wana utaalamu wa kila kitu, wana madaktari wa kila kitu, wameendelea, wapo katika dunia ya juu sana, lakini Allah amewapa ugonjwa ambao haumjali daktari wala dawa. Huu ni ugonjwa, lakini Allah anatupa indhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi junudu samawati wal ard, Allah ana askari wa mbingu na ardhi. Wanaweza wakaingia nzi, nzi tu, nzi kiumbe dhaifu mno, ukakuta nchi ipo inataharuki na nzi hawaishi, nzi tu. Linaweza likaja joto. Angalia joto sasa hivi, joto ni hatari sana. Sasa ndugu zangu, hili ni joto la hapa ambalo tupo chini ya feni. Hebu tuangalie wenzetu waliopo kaburini sasa hivi, joto hili jumlisha kaburi, jumlisha joto hili linakwenda mpaka kaburini, halafu jumlisha huyu mtu hakwenda na matendo mema, nini anachofanya kaburini? Sasa huu ni ugonjwa, na ugonjwa unapotokea lazima Waislamu wachukue tahadhari. Nchi nyingi wameshaweka karantini, Waarabu wanasema alhijru sihi. Mpaka nchi ambazo tunasema wao wana wataalamu wazuri wanaogopa. Hali inatisha, hali inatisha. Ndugu zangu, katika Suratul Qasas aya 24, 28, Allah anasema wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum lam tuskan min ba'dihim illa qalila wa kunna nahnu alwarithin wama kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alayhim ayatina wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha zalimun. Allah anasema wa kam ahlakna min qarya, ni nchi ngapi nilizoziangamiza. Batirat maishataha, qala almufassirun tamarradat wa taghat, yani ni nchi ambazo walijisikia wao wameendelea kwa sababu ya elimu yao na utu wao, wakafanya uovu, Allah akawaangamiza. Qur'ani inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atufikishie sisi, fatilka masakinuhum, angalia makazi yao hao, angalia miji yao hayo, lam tuskan min ba'dihim, haijakaliwa baada wao kuangamizwa, illa qalila, isipokuwa sehemu kidogo. Wa kunna nahnu alwarithin, Sisi ndio sehemu iliyobakia kidogo, ndiyo ambayo ipo chini mikononi mwetu. Ndugu zangu, mwaka jana nilipokuwa nakwenda Jordan, nimekwenda sehemu moja inaitwa Petra. Subhanallah, Allah anatisha. Ndani ya milima ya mawe watu wamejenga majumba ya kifahari. Nyumba unakuta ina tiles kama namna hii, lakini ni mlima. Allah amewaondoa wale watu. Imebakia sehemu ya utalii. Mijitu ilikuwa na afya. Nimerudi mwezi uliopita tarehe 26 Februari, nimeingia Dar es Salaam baada ya kufanya umra Maka, nikaenda Madina, nikaenda Egypt, nimekwenda kwa Firaun, namna Mungu alivyomwangamiza. Katika surati Yunus aya 91 92, Allah anaeleza kisa cha Firaun. Mungu anaambia na kuangamiza, halafu nitakuacha upate kuwa kioja. Firaun, ndugu zangu, katika moja ambayo nimekwenda nao, alipoingia kwenda kumuona usiku, ameshindwa kula nyama, anatia kichefuchefu, anaoza. Na ndio yule alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu. Alijisikia bora, alijisikia mheshimiwa, alijisikia yeye ndio kiongozi, akajiona kwamba yeye ni kiburi, yeye ana uwezo wa kumfanya mtu. Allah amemfinya, anaoza pale. Maana yake ni kwamba wewe kuwavyo uwavyo, usifanye jeuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda kwenye mapiramid, tumekwenda kule, wale watu walikuwa na afya za namna gani? Kwa ummati Muhammad sisi hivi dhaifu sana. Ummati Muhammad sasa hivi lazima niende gym, nikafanye nikapige gym, hizi sehemu zijae, zikishajaa na hii sehemu ijae, halafu nivae t-shirt iliyobana hapa, ndio ninaonekana na afya, lakini kumbe ni papai. Allah amewalaza wale watu. Sasa sisi ummati Muhammad kwanza dhaifu, maradhi tunayo sisi, kipindupindu, haya kuna corona hiyo, haya kuna pressure, vidonda vya tumbo, sukari, kizunguzungu, stress. Ummati Muhammad wakulaumiwa ni nani? Qur'ani inasema katika surati Shura, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Mitihani, msukosuko, ugumu wa maisha, vimbunga, kazi za biashara kwenda tabu, kupigana nyinyi kwa nyinyi, kuuana nyinyi kwa nyinyi, ni sababu ya yale yaliyofanywa na mikono yenu wenyewe. Wayafu an kathir. Ukienda katika suratu Nahl, sura ya 16 Qur'an, aya 112 113, Allah anasema katika Qur'an, wadaraba Allahu mathalan qaryatan, Allah anatoa mfano wa mji, kanat amina, ule mji ulikuwa na amani. Sifa ya pili, mutmainna, una utulivu wananchi wa pale. Sifa ya tatu, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kazi za pale, kilimo, biashara, uvuvi, mambo mbalimbali, kazi zao zinakwenda vizuri, kila mtu anafanya riziki. Fakafarat bi an'umillah, wakakufuru neema za Mungu wananchi wa pale pamoja na viongozi wao. Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf bima kanu yasnaun, Mwenyezi Mungu akawaonyesha adhabu ya njaa, ugumu wa maisha, kazi haziendi. Bima kanu ba'u sababia, ni kwa sababu ya yale waliyoyafanya wenyewe. Ndugu zangu, hivi sasa dunia nzima inapiga kelele ya uchumi, hali ni ngumu. Wakulaumiwa ni nani? Ni mimi na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu anatukumbusha tena, ameuleta ugonjwa wa corona. Huu ni ugonjwa hatari, unaua, unaambukiza. Uislamu umetoa mwongozo gani Waislamu wenzangu? Msije mkaona viongozi wa nchi, labda Mheshimiwa Rais ama waziri wa afya amesema, alafu akasema huyu naye anawatisha tisha watu tu, wacha watu tufanye. Hapana, yupo sahihi. Maka hivi sasa kuna karantini, watu wanaswali ndani ya msikiti tu, kwenye Alkaba hawatufu, hawaigusi. Sisi tumekwenda kabla, tumefika mpaka kwenye Alkaba, Rukunul Yamani. Nafika Tanzania mwezi uliopita, siku mbili ndio inatangazwa. Ugonjwa unapofika wa kuambukiza tunafanya nini? Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la darara wala dirar, Usimdhuru mtu wala usijidhuru mwenyewe nafsi yako wala usiwadhuru wenzio. Nitakupa mfano kwa wale ambao mnaopiga fegi wale. Ndio maana kuna sehemu ambazo kwa mfano airport imeandikwa smoking rooms. Yaani wewe kama ni mtu wa smoking, nenda kuna special room ya smokers ili usiwadhuru wenzako, kwa sababu uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Si kwako tu, mpaka kwa wengine. Sasa huu ugonjwa huu Mtume amesemaje? Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume kwa masikio yangu anasema hivi, idha waqa'a bi ardin wa antum bihi fala takhruju, ugonjwa ukitokea katika nchi na nyinyi mpo pale msitoke, sababu inawezekana mtu akatoka pale. Wa idha waqa'a bi ardin, na umekwenda ugonjwa katika nchi fulani, fala taqdumu ilaiha, msiende. Kwa hiyo Rasulullah alishazungumza hili jambo. Kwa nini tusiende? Maanake unaondoka hapa Mombasa ni salama, unakwenda pahala ambapo pana ule ugonjwa, utahatarisha maisha yako, na unaporudi unaweza ukaleta hatari kwa wenzako, ndugu zako wa Mombasa. Na ndio maana hata serikali wako sahihi kwamba marufuku kuingia ndani ya nchi ni kwa sababu ya maslahi ya Wakenya, kwa sababu anaweza akaleta, kwa sababu wale ni virus na hawaonekani. Lakini ndugu zangu katika imani, niwaulize, tunamwasi Mungu sana, tunafanya madhambi mengi sana, tunafanya machafu mengi sana, wala hatuogopi, hatuogopi. Mwangalie huyu corona, dudu mdogo sana, wanamuona wenyewe wataalamu. Hata ukimweka hapa inawezekana kama chawa, unaweza kumvunja namna hii, lakini nchi zote duniani wako tension, ni hatari. Wengine wanasalimiana kwa mikono namna hii, ishara. Ndugu zangu katika imani, mkisalimiana kwa kope, kwa nyusi, mkasalimiana kwa sikio, mkasalimiana kwa miguu, sio dawa. Kilichobakia kwetu ni nini? Kwanza tuchukue tahadhari. Mtume ametukataza sallallahu alaihi wasallam. Hadithi niliyoisoma ipo katika Sahihu al-Bukhari, kitabu tibbi, babu ma yudhkar fi at-ta'un, na katika Sahihi Muslim hadithi kama hii ipo katika kitabu Salam, babu ma yudhkar au babu ma dhukira fi at-ta'un wat-tayra wal-kahana. Katika Sahihi Bukhari ni hadithi ya 152 153. Katika Sahihi Muslim hadithi ya 2219. Haya ni maradhi, tuchukue tahadhari. Anytime serikali ikituambia wananchi chukueni tahadhari, msifanye jambo fulani kwa sababu ya maambukizi, tuwatii serikali, ni kwa sababu ya faida yetu wenyewe, kwa sababu nchi zetu za Afrika ni maskini. Umaskini jumlisha ugonjwa jumlisha, ili kufika katika hospitali kuna tuktuku kama 200 hivi ziko hapa, unaweza kujikuta kalu. Kwa hiyo tuchukue tahadhari, lakini ugonjwa huu si ugonjwa, haya madhambi. Kila mmoja kuanzia mimi Sheikh na wewe mwenzangu, kila mmoja aangalie ana dhambi wapi. Tukithirishe sana istighfar, tukithirishe sana istighfar, tukithirishe sana salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hasa katika siku ya Ijumaa leo. Tukithirishe sana kusoma Qur'an, tukithirishe sana kutoa sadaka. Sadaka inaondoa mabalaa, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajihu amwaj albala bisadaqa. Mtume amesema yakabilini mawimbi ya misukosuko kwa kutoa sadaka. Hadithi nyingine Mtume akasema dau mardhakum, watibuni wagonjwa wenu bisadaqa, kwa kutoa sadaka. Kwa ndugu zangu, hali inatisha. Sasa kama kule ambako tulikokuwa tukienda kuchukua kazi tunaleta, itafika pahala hatuna USB za simu hizi, tutazipata wapi? Tutakosa Tecno, tutakosa charger, power bank. Tutafika pahala itabidi tuanze kuchaji kwa kutumia betri za redio, na betri za redio nazo hazipo, na inawezekana sizo. Wa kulaumiwa ni nani? Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Tumuombe Allah salama, atupe afya njema. Allah atuondolee maradhi katika nchi yetu ya Kenya. Allah aondoe maradhi katika nchi ya Kenya. Allah aweke Wakenya wakiwa salama, waondolee maradhi haya kwa uwezo wake Allah. Allah, kama tutakuwa tumekuasi, tumefanya madhambi ambayo yanakuudhi ewe Allah, rehma zako zifunike ghadhabu zako, na tubakie salama pamoja na vizazi vyetu, na utufungulie baraka katika kazi zetu insha Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ودود، اللهم يا ودود، اللهم يا ودود، يا مبدئ يا معيد، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، نسألك اللهم بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء رحمة. لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث، لا إله إلا أنت برحمتك نستغيث. اللهم أغثنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام، اللهم أغثنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام، اللهم أغثنا من جميع الأمراض وسيء الأسقام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.